Through the tour, Njoro gets to interact with the different staff members who came together to form a chama.
Sasa ndio huku.
Pigisha raundi.
Aha, nipigisha raundi huku naona hii.
Okay, so this is our working area.
Okay.
This section for our beauticians.
Eh.
We do manicure, pedicure, hiyo ni nails. Unajua manicure, Njoro?
Manicure najua si ni manicure ni ya mkono ama ni ya vidole za mkono ama mguu?
Manicure mkono, pedicure mguu.
Oh, manicure ni mdomo. Oh, mkono.
Mkono.
Oh, nimesikia mdomo.
Yes. Then we also, under beauty, we have eyebrows technicians.
Eyebrows. Kama hizi.
Eka hizi zangu.
Mnaongezaga?
Hapana.
Oh.
Tunapunguza.
Kupaka tu rangi.
This side is for hairdressing. We have braiding, we have styling, we have our locks technicians. Wanatengeza dreadlocks.
Rastaman.
Ya hao marastaman. Tuko na wale wa kutong. Unajua kutong? Kutong.
Kutong.
Kuna wa kutong, flat iron.
Aki niongelesha Kiswahili. Kutong ni nini?
Kutong. Unaona hii mashine pale? Hiyo.
Sasa inafanya nini?
Unacheza na hii nywele hadi inakuwa na curls.
Sasa hii nayo ni pesa ngapi?
This one. So it's just 30,000 peke yake.
30. 30.
Pesa kidogo.
Sasa hii area ndio umesema ni ya hairdressing.
Hairdressing. Then we have here one station for kinyozi na ingine pale mwisho.
Haya, sasa hii au kwenye mko na kwa jamaa yenu mko na treasurer, chairman?
Kuna treasurer, secretary na chairperson. She's our chair lady. She's our secretary. Then kuna lako pale our treasurer.
Treasurer. Sasa wa ndio watu wa madreadlocks. Rastaman abuo.
Dreadlocks wako hapa.
Mzuri kabisa, habari ya leo.
Mzuri sana. Na unajua kai, sijui kwa nini, sijui rasta walikosea wapi.
Kwa nini tena?
Kuna rasta mnono.
Wapi?
Sijui rasta mnono.
Wapi?
Ati rasta na kitambi.
Lakini inakula mwili hiyo.
Ya inakulanga mwili.
Nutrients. Ndio nywele inavuta mwili.
Ah. Ai, ndugu yangu unajua inavuta mwili na unaweka. Inavutanga mwili aje?
Takwambia.
Haya, ndio maana mbusi anatoshana hivyo otherwise. Haya, huyu ndio treasurer.
Yes, that's our treasurer.
Wametoa za hii wiki tu.
Walitoa za hivi.
Unipee loan, ndakurudishia Januari. Mnapeananga loan?
Ai, noma sana.
Mwezi nipea, sinarudisha na interest.
Hiyo lazima tuongee chini.
Si tutaongea hapo.
Kabisa. Tukae chini tuongee. Tuna working in a contract sisi.
Hey, nyinyi ni wabaya.
Written.
Lakini nikiongea naye chini ya maji vizuri, tukiwa na rasta hapa tuko sawa. Yeah. Sasa nafaa kunyolewa wapi hapa?
Unyolewe kwanza. Yes.
Huyu anaitwa nani sasa?
This is Ozias.
Ozias.
Ozias. Sema jina ya pili ndugu yangu. Huwezi kuwa ati Ozias. Ozias na labda unaitwa Nicodemus.
Ozias ni Osenga.
Nyuasenga. Hey, nilijua tu. Nyuaswenga.
Ni Osenga.
Mkosho jamaa ataninyoa. Nyua?
Ni Osenga.
Nyuaswenga. Haya, wacha tunyolewe.
Not sure if this is Njoro's first experience or one amongst many, but clearly in this parlor they finished their haircut with a studio brush and not a kinyozi whisk.
Fanyia mtumiagi mkia ya ng'ombe.
Ma ya ng'ombe.
Wakule kwetu unaekeleago mkia.
Kusi Masaini.
Si ati Masaini. Watu kuna kinyozi unatumia mkia ya ng'ombe. Unatandika unajichora nini?
Unatandikwa kama nani? Kama waganga sisi.
Unajichora mkia hapo. Unatoka kinyozi ukinuka ng'ombe.
Hapa
Unaenda kinyozi ukinuka matumbo.
tunatumia brush
Hapa naona mko sawa.
ndio mkia.
Mkia ndio inatumika. Unaingia ukinuka matumbo, unatoka ukinuka ngozi ya ng'ombe. Ah, asante sana. Sasa wacha tuende sasa tukafanywe nini? Tukaoshwe. Haya.
True definition of comfort. After getting his haircut, Njoro gets a head wash and a back and neck massage.
Ha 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 ha. Sasa hii ndio studio. Sasa nimenyolewa, nimeoshwa, naenda kusuguriwa uso. Okay, watu wale wako na vinyozi tafadhali. Mnaweza shikana, mumesikia manufaa ya chama, mnaweza shikana. Mform kachama, mfungue studio. Sisi kama wanyolewa tumechoka kupigwa na mkia ya ng'ombe. Sisi kama watu wa kunyolewa tumechoka kunuka ngozi. Huwezi kuwa ukitoka kinyozi kunuka ngozi. Tumekataa. Shikaneni, mform chama, mfungue studio. Wacha nikasuguliwe pale.
This truly was a good day for Njoro.
Through his search for chamas, he gets to experience the real definition of luxury. On the other hand, I join the ladies for a sit down. Sasa tumekutana tena.
Hey, habari zenu? Poa sana.
Karibu.
Hey, asante kwa kuweka time. Hey, wedi.
So I've met you, I've seen your businesses. Now I am here. I want to see how you keep your records in your chama, your books and everything. Kila kitu iko in order.
Kila kitu iko in order.
Sawa, tuanze maneno ya chama.
Lakini ni huwa tunaanza na maombi. Sababu ukiweka Mungu mbele, wamama ndio unaona tunasonga.
Sawa sawa.
So naomba Mama Virginia maombi kidogo ndio tuendelee. Amen.
Asante. So leo haswa nimekuja kuona vile mnaeka records zenyu kwa chama, the Mega 5. Why did you decide on that name, Mega 5?
Tulianza hiyo Mega 5 sababu hatukuwa tunataka big crowd. Na tukaona we are the five giants. And we decided tukiwa Mayor Road, hizo numbers now tukasema we want to be, mega is something big. That is why we went for. And a number that can be manageable. That is why we decided on that Mega 5.
Nice. Amongst the five of you, how did you get the roles that you have, your chairperson, your secretary, and your treasurer?
Okay, we did an election and nikachaguliwa.
As the secretary, where do you record your minutes and financial payments in your chama? You have books for them. All right. These are the books, I guess. How did you acquire the books for keeping your records in your chama?
The reason as to why tuli come up na search, jina, member number, member ID, nini, hizi ni details za mtu. So if in case atoroke na pesa yetu ama akatae kulipa madeni zetu, we can locate that person using his telephone number and even the area where that person stays.
Mliverify aje hiyo information kuwa ni ya ukweli?
Tulienda tukazurura kwa hiyo nini estate. Unajua mtu fulani anafanya kazi hapa ya hivyo.
Kuna mtu mwenye anakaanga kando yake ku confirm that what she is writing is true, ama mulimtrust?
Discipline. Trust, lakini tuko discipline. But saa zile tunaandika, of course seti niko na ofisi yangu kando. We are in just one table of us together. Then tunaandika kila mtu akiona. Yeah.
Vision ya hii chama ni gani? Nasikia mnataka kuchukua loan. Where do you see yourselves in the next maybe 2 years?
To be the landowners in Lumia Road and in Rongai and in the capital city.
You buy land and develop it.
Because we believe in there is power in these women. I trust them.
I am so impressed by the Mega 5, and if you continue in the same spirit, for sure, for sure, in your chama and businesses, things will only get better. And today, before I leave, having visited your businesses and seeing all you're doing, I want to partner and ask my sister, our sister company, to set you up with till numbers that you will be able to use in your businesses, sindio? So that hata mtu akikuja kama hana cash, sijui mara change, they can be able to pay there, sindio? Thank you so much for having me, and I will come back to see the amount of growth that you will have made, sindio? Asanteni sana. From this episode, it is true to say that bookkeeping is very important in our lives, in our chamas, and in our day-to-day living.
He?
How was the parlor?
Kumbe hata ni hitu para. Ni studio. Studio na si kinyozi. Hapo unaingia, uoni mkono, uoni makucha.
Unang'aa, unang'aa.
Uoni makucha? Eh? Na kukandwa. Nimekandwa. Hey, huko ndio ndakuwa nikirudi. Sasa nimeshajua maneno ya bookkeeping, tumeshida nikaona vile watu sasa nimejua kuweka bookkeeping. Hii napeleka hii nini kwa chama yetu. Hii idea napeleka kwa chama yetu. So wewe ukiruka mwaka, unarukia mwaka wapi?
California.
Mimi California.
California, baba.
California. Mimi naona nikirukia Central, niliona walinunua gondoro mpya.
Huko ndio naona nikirukia na siwezi rukia mwaka kwa nyumba kama bulb. Nani? Tutapatana next year, si ndio? Siwezi.
But keep safe.
Ni lazima, ni lazima.
We need to see more chamas.
Lazima. Lazima nitajiangalia. So wewe si tutaonana? Happy New Year.
Happy New Year. Thank you so much for watching this episode. Until next week, goodbye.